Habari za asubuhi. Shikamoo. Hongereni kwa kuwa na jengo. Habari za salama.
Ndio.
Salama. Salama lakini. Karibu. Salama baba.
Moja, kiwanja. Kiwanja kilipatikana toka kwa mgeni rasmi wa mkutano mkuu wa mwaka 2013 Anderson Mwalongo, kina thamani ya shilingi milioni 1. Mbili, ramani ya jengo. Gharama za ramani na hati zimegharimu shilingi 500,000. Tatu, ni vyanzo vya mapato vya shilingi 4,350,000 ambayo ndio gharama imetumika. Kwanza ni wanachama wa SACCOS. Kila mwanachama mwaka 2020 walichangia kila mmoja shilingi 5,000 toka faida juu ya akiba, na jumla ya shilingi 3,650,000 zilipatikana. Mbili, mgeni rasmi wa mkutano mkuu wa mwaka 2015 ndugu Dichus Bilakwata ambaye alikuwa mkurugenzi alitoa mchango wa 400,000. Tatu, bodi ya Kishapu Teachers SACCOS Limited ilitoa 300,000. Nne, usimamizi wa ujenzi wa ofisi ya chama. Bodi ya chama iliunda kamati ya ujenzi yenye wajumbe watano ikiongozwa na mwenyekiti Emmanuel P. Kitundu na kamati ya manunuzi yenye wajumbe watano nayo ikiongozwa na John T. Muhuri, na zinaendelea kufanya kazi kama ilivyopangiwa hadi kufikia hatua hii ya muonekano wa jengo hili. Mwisho wa taarifa fupi ya ujenzi ambayo imeandaliwa na kamati, na hapa kwenye
Wenye ujenzi tu.
ndio. Kwa hiyo kuna mchangano wake hapa nyuma ya hiyo taarifa.
Sasa tuangalie.
Alafu na kile kisehemu pale ni ukumbi wa mkutano. Lakini vile vile tuna zile sehemu za huduma. Kwa kule nje kuna vyoo vya nje, hivi hapa ni vya ndani. Lakini tuna chumba hiki hapa ni special kwa ajili ya kutunza mafaili. Lakini vile vile kuna vile pale vyumba viwili vile ni kwa ajili ya makeshia. Kwa hiyo huu ndio muonekano wa jengo na vyumba kama vilivyopangwa.
Sawa sawa. Sawa.
Ndio.
La kwanza niwapongeze kwa kuwa na wazo la kuwa na ofisi, kwa sababu mtu yeyote ili ajitanabaishe vizuri lazima awe na address. Tunajua Kiswahili kizuri, ukiwa na mzee huna mji, basi uzee ule unakosa thamani. Kwa hiyo kama SACCOS kuwa na ofisi ni jambo la msingi. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo, kwa kufikiria kuwa na wazo, lakini wazo lile likawekwa kwenye vitendo. Kwa hiyo niwatake tu mambo mawili. La kwanza, hili ni jengo la umma, hata kama ni SACCOS, ni chama chenu cha hiari cha kuweka na kukopa, lakini ni jengo la umma. Kwa hiyo mzingatie matumizi sahihi ya fedha za wanachama. Najua hapa mtapokea fedha za michango mbalimbali, mtapokea fedha za wanachama, hata michango ile ya wahisani na wadau inaingia kwenye chama. Kwa hiyo moja kwa moja ni michango ya wanachama. Msimamie matumizi sahihi, lakini lingine mzingatie ujenzi kwa gharama nafuu. Sasa hivi nchi yetu inatekeleza miradi mingi kwa kutumia fedha kidogo. Muige mfumo huo huo wa serikali. Jengo lenu lisimamieni, lijengwe kwa kutumia gharama nafuu. Na la mwisho, mzingatie ushauri wa kitaalamu. Bahati nzuri mko karibu na halmashauri, tuna wahandisi wa halmashauri, lakini pia mmejenga jirani na mhandisi wa TARURA, kiasi kwamba hata hahitaji gharama, ni kumshirikisha tu, anakuja anawakagulia, anawapa ushauri ili jengo liwe imara. Sawa sawa, ndugu zangu. Basi baada ya kusema hayo, mimi niwatakie heri. Nimesikia wengine walifika wakatoa michango, wageni rasmi. Basi kwa kuwa mmenishirikisha na nina ratiba ya haraka haraka, mimi niahidi nitawachangia shilingi 500,000 na ili kusukuma huu ujenzi. Basi wiki ijayo tuwasiliane, mchukue hiyo hela kwa ajili ya uendelezaji. Baada ya kusema hayo, niko tayari kuwekea jiwe la msingi. Mmoja asome sasa.
Jiwe hili la msingi limewekwa na ndugu Emmanuel M. Johnson, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Wilaya ya Kishapu, tarehe 2 mwezi wa 12 2021. Asante.
Ni tarehe maalum, maana hizi herufi, hizi namba hizi ndo hizo hizo ziko huko. Hizi